Mtazamaji, hii ni Tone la Ufahamu, na leo nataka ufahamu zaidi kuhusu mmoja ya wale thenashara 12 wa Yesu Kristo. Anaitwa Yuda Iskariote. Huyu mwamba amekuwa maarufu vizazi hadi vizazi, na hii ni kutokana na kile alichokifanya juu ya maisha ya Yesu Kristo. Yuda ndiye aliyemsaliti Yesu kama ilivyotabiriwa na Yesu mwenyewe. Mimi ni Emmanuel Mwai. Karibu. Watu wana mtazamo gani juu ya jina Yuda? Je, unaweza kuitwa Yuda? Sasa hebu tumtazame Yuda Iskariote. Alitoka wapi na kwa nini ilikuwa ni lazima yeye amsaliti mwana wa Adamu? Yuda Iskariote kwa kawaida anakumbuka kwa jambo moja tu, kumsaliti Yesu. Alikuwa mmoja wa wanafunzi 12 ambao waliishi na Yesu na kumfuata kwa miaka 3. Alishuhudia huduma ya Yesu, mafundisho yake na miujiza yake mingi. Alikuwa mweka hazina wa kundi na akatumia nafasi hii ya kuaminika. Yuda jina lake lilijulikana sana enzi hizo, na kuna Yuda wengine kadhaa waliotajwa katika Agano Jipya. Wasomi wana maoni kadhaa jinsi alivyopewa jina hilo. Dhana moja inasema kwamba Iskariote inarejelea Keriothi, eneo la mji wa Yudea. Wazo jingine ni kwamba linamaanisha skari, kikosi cha wauaji waasi wa Kiyahudi. Kulihusisha na askari kuna ruhusu dhanio la kuvutia juu ya nia ya Yuda ya kumsaliti Yesu. Lakini ukweli kwamba alifanya uamuzi wa kumsaliti Yesu bado unasalia vile vile. Jina la Iskariote ni la muhimu, ikiwa bila sababu yoyote. Kwa hiyo inaondoa shaka yoyote kuhusu Yuda ambaye anazungumziwa hapa. Hapa kuna baadhi ya mambo tunapata kutoka kwa mistari muhimu juu ya Yuda msaliti. Kwa Yuda fedha ilikuwa ya maana, kama imekwisha kuelezwa tayari. Alikuwa mwizi kulingana na Mathayo sura ile 26 mstari wa 14 hadi wa 15. Makuhani wakuu walimlipa sarafu za fedha 30 ili amsaliti Bwana. Yesu alijua tangu mwanzo kile ambacho Yuda Iskariote angefanya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani?" Na katika chakula cha jioni Yesu alitabiri kusalitiwa kwake na kumtambua msaliti. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule atakayemtolea tonge na kumpa. Akamtolea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simioni Iskariote. Yesu alisema kwamba Yuda Iskariote hakuwa mtakatifu na hakuwa amesamehewa dhambi. Kwa kweli Yuda alitiwa nguvu kufanya yale aliyoyatenda na Shetani mwenyewe. Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia Yuda. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 13 mstari wa 27. Wanafunzi wengine hawakuwa na dokezi lolote kwamba Yuda Iskariote alikuwa na mawazo ya udanganyifu. Wakati Yesu alitaja msaliti katikati yao, wanafunzi wengine walionyesha shaka na kuulizana ni nani miongoni mwao angekuwa si mwaminifu. Hakuna mtu aliyemshuku Yuda, aliyekuwa mmoja wa wale 12 aliyeaminika sana. Hata wakati Yesu alipomwambia Yuda, uyatendayo yatende upesi, na Yuda aliondoka kwenye mlo wa mwisho. Wengine waliokuwa wamekaa mezani walidhani Yuda alikuwa ametumwa kununua chakula kingine zaidi au kwenda kutoa msaada. Yuda Iskariote alimsaliti Bwana kwa busu.
Kikamilifu ujanja wake wa dhati. Baada ya kutenda tendo lake la kustajabisha, Yuda alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee wa vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Katika kile kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 3. Lakini tunajifunza kwamba majuto sio sawa na toba. Badala ya kurekebisha au kutafuta msamaha, akaondoka akaenda akajinyonga. Yuda Iskariote alitimiza unabii wa Zaburi sura ile ya 41 mstari wa 9, Misri wangu tena ndiye mtumaini aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Hata hivyo, Yuda alikuwa bado anajibika kwa matendo yake. Yesu alisema, mwana wa Adamu aende zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Mathayo ile sura ya 27 mstari wa 6 hadi wa 8 inasema kuwa makuhani wakuu walichukua ile pesa ya damu kutoka kwa Yuda na kununua kiwanja cha mtumbi na kukifanya kuwa mahali pa kuwazika wageni. Na hivyo inatimizwa unabii wa Zakaria ile sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 13. Inaendelea hadithi yake kile kilichotokea baada ya kifo cha Yuda na kutupa maelekezo zaidi ya ziada. Luka anasema, basi mtu yule alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Maelezo ya ziada tunayojifunza kutoka kwa Luka ni kwamba baada ya Yuda kujinyonga, mwili wake ulianguka ndani ya shamba ambalo lilinunuliwa kwa fedha alizozipata kwa njia ya uovu. Kutokana na uhusiano wa karibu wa Yuda na Yesu wakati wa miaka mitatu ya huduma yake, vigumu kufikiri jinsi angeweza kufuata njia hiyo ya usaliti. Hadithi ya Yuda inatufunza tujilinde dhidi ya hisia ndogondogo zinazoibuka taratibu na ambazo hupata nguvu na uwezo katika maisha yetu na ambazo zinaweza kufungulia njia zingine mbaya za uovu zaidi. Hadithi yake pia ni kumbukumbu kwamba jinsi mtu anavyoonekana waweza kuwa danganyifu. Yesu alifundisha, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 22 hadi wa 23. Mtazamaji, leo tulikuwa tukiangazia maisha ya Yuda na Yesu Kristo, vile alimsaliti Bwana Yesu. Mimi naitwa Emmanuel Mwai, imeandaliwa na Jofu Mulenga. Hizi ni simulizi za Tone la Ufahamu. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.